Angalia watoto labda kutoka kaskazini, kutoka Arusha, watu wanavyoongea na ile accent yao ni kama vile ambavyo mtu kutoka Mwanza anaongea kutokana na ile accent.
Yeah. Mm. Okay.
Ni vile vile tu, ni sawa sana kitu tunachokifanya sisi.
Oh yeah. Oh.
Yeah.
Noma sana. Bwana pale Mwanza kulikuwa na mshikaji ambaye of course alikuwa anaitwa nani, somebody nani nani nani. Alikuwa anapiga sana naye za viruga viruga. No, sasa hivi kidogo kapotea. Lakini tuko na Msamiati. Msamiati muda mwingi sana piga sana kwaito kwaito. Umekaa sana South Africa.
Ah, hamna, kwa sababu ya kwanza sisi na wao tuna ukaribu, kuna ujirani.
Mm. South Africa kule.
Sio South Africa tu, kwa sababu sisi wote ni Afrika, hii ni Afrika.
Mm. Oh yeah.
Na mziki ambao tunaozungumza hapa ni mziki ambao ni wa Afrika, mziki ambao asili yake ni Afrika.
Okay. Mm.
Unaweza ukasikiliza kwa mfano unavyosikiliza mapiano, unaangalia zile drums zinazopigwa, zile hazina tofauti na drums ambazo zinapigwa katika ngoma zetu sisi za Kinyakyusa zinaitwa mangoma.
Yeah. Mm. Okay.
Ni vile vile unavyosikia inavyochezwa, yaani mapiano yanavyopigwa.
Oh. Yeah.
Baada ya kuwa tumefanya Ndaga imeenda, Dax akasaka akaniambia kuhusu mapiano.
Mm.
Mimi mapiano hapo nilikuwa bado
Uelewi chochote.
sielewi chochote kuhusu mapiano.
Mm.
Ndio kwanza nimetoka kufanya zangu, Ndaga imeondoka, imeenda sana yeye.
Oh yeah. Mm. Yeah. Mm.
Anaambia bwana, sasa inabidi tuanze kufanya mapiano.
Mm.
Amapiano ndo nini? Alipoanza kunipigia mziki wa mapiano, naambia sasa bora wanapiga mziki kama ngoma za Kinyakyusa.
Mm. Mm.
Anaambia inawezekana, naambia ngoma za Kinyakyusa zinapigwa hivi ndo zinavyopigwa.
Ndo zinapigwa hivyo. Mm.
Yeah. Ndio maana hata kufanya hii miziki imekuwa kwetu rahisi kidogo, hata ndio maana inakuwa inaenda zaidi nafikiri.
Lakini Msamiati kakaa sana South Africa ukiachana hivyo pia.
Nimepita tu sijakaa.
Hiyo ndio sababu inapelekea mpaka Msamiati aenda kafanye video Mbeya huko huko.
Mbeya ni kwa sababu ya brand, utaratibu mzima wa biashara yetu.
Mm.
Sisi ni energy na ni nyumbani asili. Kwa mfano angalia jinsi ambavyo tunatumia lugha ambayo tunatumia, njia yetu ya mawasiliano kubwa ni Kinyakyusa.
Yeah.
Hasa angalia Kinyakyusa, tunafanya mziki ambao unazungumza lugha ya Kinyakyusa afu tumeenda kufanyia Mtwara au tumeenda kufanyia Mwanza.
Mm. Kipengele hicho.
Hatuwezi tukapata content sawa ambayo tunahitaji kuwakilisha, kwa sababu hii ni mchoro.
Mm.
Unaanza audio, unapoenda kupeleka kwenye video, ukikutanisha katikati, mtu ndo anapata ile picha kamili ya kitu ambacho anakihitaji.
Oh, kumbe ndo hivi.
Yeah.
Okay.
Kitu ambacho tunashukuru baada ya kuwa tumejipata kwanza kufanya kwa kutumia Kinyakyusa, imetukuza, imetufanya tumekuwa wakubwa, tumekuwa wasanii wa jamii.
Mm.
Unajua kabla unakuwa msanii afu unakuwa kuna msanii wa jamii. Sisi tumekuwa wasanii wa jamii. Kwa hata content zetu ambazo tunazizungumza kwenye mziki wetu ziko kwa namna fulani hivi ambayo inahusiana na jamii nzima.
Yeah. Mm.
Unapoenda kufanya video nyumbani, unazungumza lugha nyumbani, mama anasikia kitu ambacho hajawahi kukisikia kutoka katika sehemu ambayo kinakuwa kinapigwa.
Mm. Mm. Mm.
Amezoea nyimbo za Bongo Flava zinavyofanywa, anashangaa ya Bongo Flava lakini imefanywa kwa lugha yake yeye ambayo anaielewa, na akisikiza yale maneno ambayo anazungumzwa mule ndani, umemmaliza.
Mm. Yeah, yeah.
Mama anatoa kila kitu alichonacho.
Unyama mwingi.
Mwingi sana, ndio maana vibe tunaipata.
Hii neno unyama mwingi limekuja sana.
Yeah.
Nyie ndio mmelileta mjini au imekuwaje?
Unyama ni nini?
Mm.
Unyakyusa mwingi sana we. Ni vibe ndio vile vile ambavyo tulikuwa tunazungumza. Ni sijui kwa nini mtu anaweza akafikiria kuhusu kabila.
Mm.
Ni vibe. Tunachokifanya sisi ni vibe. Hichi tunachokifanya ni vibe.
Mm.
Ndio maana unaweza kwenda tunaenda kufanya show katika mikoa tofauti. Unaweza kuangalia saizi ambavyo trend imekuwa ya Unyakyusa mwingi, unyama, Unyakyusa mwingi.
Mm.
Sio kwamba ni kama mtu anavyokuambia Mnyamwezi. Unaelewa, mimi Mnyamwezi wewe bwana, wewe unazingua, huwezi kuwa unazingua Mnyamwezi. Haina maana kwamba yeye anatoka Tabora, ila ni kitu tu ambacho kinawakilisha kitu fulani.
Mm. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Nyonyoma alikuwa haimbi ujue.
Yeah, kweli.
Umemvuta ingie humo.
Yeah.
Kwenye video haonekani.
Utofauti. Unapojaribu, unajua mara zote unapojaribu kufanya, angalia majina yetu pia yanatufunga msamiati.
Mm.
Na kitu ambacho tumekuwa tunakifanya sisi mara zote, kama unafuatilia, sio tu ubunifu katika mziki na video pia.
Mm. Yeah.
Kwa mtu kama kina Nyonyoma, kipindi ambacho tumeamua kufanya, tumefanya Ndaga, Nyonyoma ni mmoja kati ya watu ambao walitamani tufanye remix ya Ndaga.
Mm.
Lakini nafikiri Ndaga ilikuwa ni package iliyokuwa imekamilika kabisa.
Imekamilika, yeah.
Kulikuwa mna kitu ambacho unaweza ukakiongeza mule.
Mm.
Kwa tulipoanza kufanya mapiano, nilikuwa namuona na mimi nikimuona yeye naona character, naona content, mimi naona muziki.
Mm. Oh yeah.
Umeona, ndio ikawa rahisi kwa kufanya, afu unamchukua na yeye anafanya sehemu yake, mnapeleka. Mungu mwema, utofauti unawashangaza watu, ni biashara sana sana kwetu.
Mm. Jamaa mlikuwa mnajuana yule before?
Yeah, tulikuwa tunajuana lakini hatukuwa wana. Sio kwamba wana, ila ni Kitu kinachotufanya ni hicho kingine.
Mm.
Mtu anashangaa kwamba mbona kama mmekuwa na chemistry kubwa sana na yeah.
Yeah. Muda mfupi sana.
Kwangu mimi kama mtu ambaye nilikuwa kutengeneza ile miziki na kuwa na picha nzima ya mziki mzima, ni rahisi kumfikiria Nyonyoma.
Mm.
Unapofikiria mziki ni rahisi kumfikiria Nyonyoma kwa sababu najua, naona kitu ambacho anakiwakilisha na kitu ambacho anakifanya.
Oh yeah.
Hakina tofauti na kitu ambacho mimi nakifanya, sema tunakipiga katika miguu tofauti.
Oh yeah.
Yeye anakifanya kwa namna yake, mimi nafanya kwa namna yangu.
Mm.
Itakuwaje utakapoweza kuvikutanisha pamoja? Ndio maana hatukuhitaji urafiki, hatukuhitaji undugu wa muda mrefu, kwa sababu kitu ambacho tunakifanya tunaongea katika frequency moja.
Okay. Mm. Oh yeah.
Yeah.
Je, wewe ni mjasiriamali, kazi ya ubunifu au unaanza na nia ya kufanya kazi katika eneo la kushirikiana ili kuboresha mtandao yako ya kitaaluma? Karibu Ecosana Hub, ndiyo mahala sahihi kwa biashara yako. Tunatoa kumbi za mikutano, chai, kahawa, wifi, huduma ya kuchapisha, sehemu za maegesho na anwani ya mahali. Karibu tukuhudumie. Tuko Mbezi Beach, Tawa Mnada za Gawa, plot nambari 5, karibu na Shamo Tower Parking. Ecosana Hub inapewa nguvu na shirika la kitamaduni Culture and Development East Africa, CDEA.